Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu wapenzi katika jina la Yesu. Ninakuja tena kwenu kwa kujifunza neno, na leo tutaenda kujifunza siri za Mungu. Tujue nini hili neno siri za Mungu. Je, siri za Mungu ni zipi na tunazipataje au tunazielewaje? Au watu wanafunuliwa vipi kuhusu hizi siri? Unazitafuta vipi? Njia zipo za kuzitafuta siri za Mungu, na siri yenyewe mnamjua, ambaye ukimfata yeye basi atakufunulia. Ndugu zangu katika imani, kabla hatujaendelea na neno letu, ilivyokuwa kawaida yetu, kwanza inatakiwa tuombe. Tuombe. E Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa zawadi ya neno lako takatifu. Nakuja mbele zako kwa unyenyekevu nikiomba Roho wako Mtakatifu aniongoze ninaposoma. Nifungue macho na moyo wangu ili nielewe kweli yako. Nipe hekima na ufahamu wa kina ili neno lako liwe nuru katika maisha yangu na liniongoze katika njia iliyo sahihi. Ondoa kila kizuizi kinachoweza kunifanya nisielewe na unisaidie kulipokea neno lako kwa imani, kulitunza moyoni na kuliishi kila siku. Asante kwa sababu unazungumza nami kupitia neno lako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ndugu zangu, kwa maombi haya sasa tujipeleke katika kujifunza neno letu la leo ambalo ninasema ni siri za Mungu. Amen. Ni kitu ambacho kinashtusha, lakini usishtuke kwa sababu tunakwenda kujifunza. Kwa uwezo wa Mungu tutafanikisha hilo. Amen. Sasa kabla hatujaenda katika kufafanua, ninaomba tusome maandiko haya machache. Nafikiri itatupa mwangaza wa kulitambua lile tunalokwenda kulisoma. Tutaanza kusoma kitabu chetu cha Waefeso 1 mstari wake wa 9. Inasema, akisha tujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na urithi wake aliyeukusudia katika yeye huyo. Amen. Pia tukaangalie andiko lingine, Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake wa 10, tusome. Lakini Mungu ametufunulia siri wa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hata mafumbo ya Mungu Roho hufungua katika yote. Amen. Pia tukamalizie andiko la Wakolosai 1:26 mpaka 27. Amen. Nikasome katika jina la Yesu. Siri ile ilifichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Tukienda 27 pale, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu na siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Amen. Sasa kumbe Mungu humfunulia mtu siri yule aliyemchagua, ila unaweza ukafosi kumtafuta Mungu kwa unyenyekevu, naye akakufunulia zile siri. Katika maandiko haya matatu tuliyasoma au manne tuliyasoma, tunataka kujiridhisha au kujielewesha hizi siri za Mungu. Kwanza tupate ufahamu siri za Mungu ni nini. Amen. Sasa siri za Mungu, maana siri za Mungu ni mambo ya kina ya Mungu ambayo hayajulikani kwa akili ya kawaida ya mwanadamu, bali yanafunuliwa na Mungu mwenyewe.
Kwa wale wanaomtafuta na wanaomwamini. Amen. Kwa maelezo rahisi, siri za Mungu ni mapenzi ya Mungu yaliyojifichwa au yaliyofichwa hapo awali, mpango wa Mungu kwa mwanadamu, ukweli wa kiroho ambao huwezi kuelewa bila msaada wa Roho Mtakatifu. Amen. Tulishasoma yale maandiko katika Biblia ambayo ilikuwa ni Waefeso 1 mstari wake wa 9. Sasa tuangalie hii Biblia, yani Waefeso 1:9 ambayo tunaona Mungu anatufunulia siri ya mapenzi yake. Pia ukiona ile Wakolosai 1 mstari wake wa 26 mpaka 27, nafikiri tumeshaisoma hapo nyuma, inaona ni siri iliyofichwa zamani, sasa imefunuliwa ndani ya Kristo yetu, yaani Kristo ndani yetu. Kwa hiyo Kristo, tunapompokea Kristo, basi siri zetu, siri za Mungu zitafichuliwa kutokana na Roho Mtakatifu. Ukisoma hata ile Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake wa 10, Mungu hufunua siri zake kwa njia ya Roho wake. Amen. Nafikiri hapo tunapata kidogo kitu gani ambacho nakusudia. Mfano wa siri za Mungu ni Yesu Kristo kuja kuokoa wanadamu, ufalme wa Mungu ulivyo, wokovu kwa neema si kwa matendo, ha? Uhusiano wa ndani kati ya Mungu na mwanadamu. Sijui mtakuwa mnanielewa, sijui tunakwenda pamoja. Sio mzuri sana wa kufafanua, lakini najua mnapata chochote. Kitu cha muhimu hapa, unatakiwa utambue ya kwamba siri za Mungu hazielezeki kwa elimu tu. Akili ya kawaida huwezi kuelezea siri za Mungu, bali hueleweka kwa imani, maombi na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Hitimisho ni kwamba siri za Mungu ni hazina ya maarifa ya Kristo ambayo Mungu huwafunulia watu wake ili wamjue zaidi, waelewe mapenzi yake na waishi kulingana na kusudi lake au kusudi la Mungu. Amen. Ndugu zangu, kwa hichi kitu kidogo nilichojifunza au tulichojifunza, basi tukabarikiwe. Kwa kusema hayo niseme kwaherini na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.